Wajinga jinga wachawi hao. Unasaga unga, watu wamefuga mitungi zaidi ya 200, halimi hata shamba, anafuata unga kwako. Tena wewe ambao unasema hali ni ngumu, nimesaga kadebe kamoja katanipeleka hata wiki, unakula siku mbili hakapo, alafu ulikula uli unga unakuwa mchanga. Baadaye unashangaa mtu anakuwa na pendeksi. Kwa nini hauli unga unakuwa mchanga? Hako ambako kako pembeni yako hako ndiko kamefanya mipango hiyo, kakatengeneza kwako, kakaweka mzoga unuke, watu wakusogelee karibu. Ili Mungu anaenda kubadilisha wakati huu. Ile harufu mbaya inaenda kuwa harufu njema, na katikati ya ile harufu mbaya kunaenda kutokea asali njema, asali nzuri ambayo kila mmoja ataikimbilia ofisini kwako kuanzia saa hii. Napoongea maneno haya, anza kuchukua hatua kwenye ulimwengu wa roho. Tayari malaika wako hapa, Mungu anaanza kuwatuma sasa. Haleluya! Anaanza kuwatuma kwenye ofisi zenu, kwenye shughuli zenu, kwenye nyumba zenu. Kabla mjafika nyumbani, tayari malaika wako kule. Malaika wanaanza kufanya kazi ya kubadilisha vile walivyokubadilishia kwamba waonekane ni mbaya. Mungu anayekubadilisha kuonekane vizuri, biashara yake ikanukie. Malaika wanaanza kwenda hivi ninavyosema, tayari malaika wameanza hiyo safari na tayari wameanza kufanya. Mpe Yesu makofi mazuri kwa kuwa Bwana anatenda mambo yasiyokuwa kawaida. Watu wanakuona kwenye ile ofisi wanafikiri kwamba umeenda kwa bahati mbaya. Nataka nikwambie, hawajui kwamba kuwepo pale ni sababu ya Bwana. Mungu ameona hilo jambo, uwepo eneo lile ili wakomboe na wengine, maana unavyowapiga hawa na wengine wanapata furaha, maana wameonea watu ule mtaa uliopo, zile fremu zote kuna watu wanazitesa, lakini kwa ajili yako malaika anaenda kusafisha kuanzia saa hii. Sema ee. Kama unaamini hili, mpe Yesu makofi. Ni kwa nini watu hawa ofisini kwako kama inavyotakiwa, na ofisi yako iko sehemu nzuri? Kuna watu baada ya kufunga minyororo wakaweka harufu mbaya, kila anayepita haoni. Wanakiga mpaka watoto wa kike, mtu akipita hakuoni kama binti, anaona ni bibi mwenye miaka 80. Kwa kijana akipita anafikiri ngoja kuna fulani pale, yupi? Ngoja anakuja kuangalia, sasa ni msichana naye. Yaani msichana anatembea na kanani hivi. Yaani anaona kabisa anatembea na kanani. Kafimbo kabisa. Unatema mate unafikia na miguu hivi. Kwa nini mtu inakuwa hivi? Kwa nini inakuwa hivi? Shetani ametuma maajenti wake kuharibu maisha yako. Lakini Mungu ameliona hilo. Huyo ajenti anapigwa na katikati ya mzoga wake unapata mafanikio yako. Katikati ya mzoga wake kuna kitu anakiona kilicho chema. Kuna baba mmoja kule Mzambarauni aliniita, asema hivi, mchungaji, ukiona watoto wangu hawana kasoro gani jamaa? Watoto wenzangu wote wanaolewa, mimi hawa wana kasoro gani? Biashara wanafanya, hawazururi, na mimi ni shahidi hawazururi. Nikamwambia wewe ndiye chanzo, unaweza wewe ndiye chanzo. Kwanza unapenda kwa waganga sana, na mengine nikamwambia yanamhusu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi chanzo kivipi? Nikasema subiri. Ikafika wakati nikamuonyesha sababu, mpaka kaogopa mpaka leo. Haleluya, haleluya. Fanyika kuwa Samsoni wa leo kwenye ukoo wako. Fanyika kuwa Samsoni wa leo kwenye familia yako. Pasua hiyo simba. Familia yenu inateseka na nini? Angalia, unajua kila familia ina chanzo kinachosababisha wateseke. Wengine kila wakilima mazao hayaeleweki yanaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hayaeleweki mazao yanaelekea wapi. Familia zingine vijana hata wakioa hawajawahi kuoa mwinga ambaye kapendezwa na familia nzima. No, mwinga Mswahili kweli kweli, yaani kanataka kutawala hata familia, kwenda kusalimia wakwe zake mpaka kapende.
Alafu akasifie. Sometimes wanapigwa hata watoto, hakuna kujali wazazi wao. Hata salamu tu ya kumsalimia mama yake hawezi, babake hawezi. Kila aliyezaliwa pale wa kiume lazima apitie mateso. Shetani anaharibu familia namna hiyo, na unakuta unajituma kweli, kila shughuli upo na Mungu. Sasa anazuia hata uugui, haumwi, kila siku busy, unapambana kazi 200,000 300,000, lakini ukiombwa 10,000 unasema sina. Najiuliza, mbona anafanya shughuli kubwa, na akiwa anapiga sio anasema pale nilipiga 500,000, pale nilipiga milioni 2, kesho naenda nafikiri 20,000 naenda nikupata, nakwambia ama yaani hata 1,000 sina. Ukiangalia kiatu cha 2,000 kama cha kwangu, ukiangalia suruali ya 1,500 pale unaporusha. Sasa hizi hela zinaenda wapi? Simba ameunguruma kwenye ile familia tangia mwanzo, nao wakaogopa. Mungu amekuinua leo kama Samsoni katikati ya familia yako.